Lakini bahati ndogo ambayo wao imewaangukia tena kwenye extra time, mistake ndogo tu ambayo ameifanya Bacca imeweza kuwapa goli la tatu, goli la ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuwatakie la kheri kwenye hatua ya fainali walipokwenda.
Ni kama kulikuwa kuna kukata tamaa hivi kadri ambavyo muda ulikuwa unazidi kwenda, kwa mashabiki pia, lakini kwa wachezaji.
Concentration ya Azam ukiwaangalia walikuwa wanahitaji kwenda kwenye penalty kwa sababu walikuwa pungufu uwanjani, na sisi tulikuwa tuna push tusiende kwenye penalty, tuna faida kwa watu wengi uwanjani. Moment kama hizo kwenye mpira huwa zinatokea, the more una push, concentration ya kujilinda pia inakuwa ndogo. Kwa ule mpira ukiangalia ilikuwa ni 50-50 na bahati mbaya Bacca ni mara chache sana anafanya makosa namna ile. Kwa hiyo ni bahati mbaya unaweza kusema amecommit kosa ambalo limehukumu season yetu kwenye CRDB Federation Cup na amekuwa ni kipigo cha kwanza baada ya misimu mitano ambayo tumeshiriki. Kwa hiyo ni wakati wa kuumia, lakini we are very proud na success yetu ambayo tumepitia kwenye mashindano haya for 5 years. Leo tumefungwa mchezo wa kwanza, mchezo wa nusu fainali. Nasema alhamdulillah, tunajipanga kwenye hatua inayofuatia. Japo sijaangalia vizuri kwenye TV. Lile goli la Depu ni offside sio offside? Yaani nina mashaka makubwa kweli kweli. Kama nyie mtaenda ku review mtatuambia na sisi kama Mohamed Mkono alihukumu sahihi. Mimi nipo jukwaani sikumuona Depu kama yupo kwenye eneo la kuotea. Nimeona ametoka nyuma ya yule Twalibu nafikiri akaenda akafunga lile goli. Sina uhakika, lakini kama alikuwa kwenye eneo halali na mwamuzi kahukumu offside, basi ametukosea sana. Lakini najipa muda kidogo tuka review hiyo.
Na vipi kama ikiwa ni haikuwa offside kama
Sasa tunachoweza kubadili zaidi ya wao tu kuendelea kuongeza umakini, kwa sababu kwenye semi final unapotengeneza kosa moja kama hilo linaweza kuwa na hatima tofauti. If tungeshinda maana yake tungekuwa tumeshinda mchezo. Kwa hiyo ni jambo hatuwezi kulirekebisha, ni kiasi cha wao kwenda tu kuangalia kama kuna sehemu paliteleza wakaboreshe na wao, lakini alhamdulillah tunakwenda Zanzibar, tuna mechi nyingine na Azam, yani tunaondoa kesho hapa tunakwenda kwenye Zanzibar, ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tumepoteza leo, maana tumeangusha kombe la CRDB. Nao akili nguvu tukaiweke kwenye ligi, tukashinde mchezo wa Zanzibar tuweze kumaliza na ubingwa wetu.
Nimemwachia Hashimu Ibwe. Mimi niko pale juu. Kwa hiyo panapotokea dharura kama hizi ndio naweza nikaongea, lakini sio kwamba mimi imetokea adhabu naongea zaka. Itakuwa sio sawa. Mimi sio sawa. Karibuni sana.
Hongera, hongera kwa mchezo wa leo. Tulizungumza namna ambavyo unatamani kupata matokeo ya ushindi na kucheza hatua ya fainali. Mmefanikiwa, tuambie.
Ya, ni jambo zuri kwetu na huu mchezo ulikuwa unabeba hatima yetu ya msimu huu kwa sababu hadi sasa katika mashindano yaliyokuwa yamebakia, mashindano ambayo sisi wenyewe kama tukitaka kushinda na tushinde ni haya, kwa sababu ni sisi tu kushinda na kuchukua kombe, lakini mashindano mengine kama ligi kuu sio sisi kwamba tukishinda sisi tu tunakuwa mabingwa baada, kwa sababu hatuongozi ligi. So tutakiwa tuchukue hatima yetu mkononi wenyewe na tumefanya hivyo. Muhimu sana pambana na kushinda, jambo zuri.
Mmefuzu kwenda fainali, lakini Simba Sport Club nao wamefuzu. Mnakutana na Simba ambayo imetoka kupata ushindi wa mabao 4. Nyie mmepata magoli 3-2 dhidi ya Yanga. Mmejiandaaje kukabiliana na Simba Sport Club?
Mechi ndio imeisha, hatuwezi kujiandaa sasa hivi. Mechi si unajua imeisha sasa hivi. Lakini hata hivyo mechi ni lini hiyo mechi na Simba?
Bado bado, lakini msemaji wa Simba amesema kwamba ambaye hajipendi ajiandae aende akacheze fainali.
Sasa hatuwezi hata kujiandaa tayari pia. Okay, kauli nzuri kuitoa kwa mtu kama yeye, lakini kwa mtu class kama mimi siwezi kusema hivyo hata kidogo. Sisi tumeshinda mchezo huu, tunafurahi, lakini huu mchezo umeshakwisha. Sasa tunakwenda kujiandaa na mchezo unaofuata ambao ni wa ligi kuu. Huu ndo mchezo ambao tunauwaza. Hii michezo mingine ambayo iko mbali huko sisi sasa hivi tunaweka pembeni kwanza. Utafika wakati tutazungumzia wa mchezo.
Babu, kabla ya kupata ushindi kwa mabao 3-2, mwishoni mwa dakika 90 mliweza kupata uongozi wa mabao mawili kabla ya Mwamnyeto kuweza kusawazisha na kuwa 2-2. Nataka kujua tu hali uliokuwa nayo kwa wakati ule kabla ya Mwamnyeto kusawazisha.
Kwanza hatukuongoza mbili, tuongoza moja wakasawazisha na tukaongeza tena. Haikuwa deficit ya goli mbili. Lakini kwenye football yoyote inatokea. Yaani unaweza wakaongoza mpinzani na ukaenda ukashinda. So wakati mpira hujaisha mimi huwa siko kwenye wakati mgumu sana, hata kama tuko nyuma hata goli tatu, lakini ukiangalia muda bado unaruhusu, Chochote kinaweza kutokea na timu yangu naiamini. Hapa hapa kwenye uwanja huu sisi tulikuwa tunaongozwa 2-0 na Pamba hapa. Tukashinda hapa hapa. Of course tulirudi tupindua matokeo na ikawa 2-2. So sio kitu cha kuogopa sana ukiwa kwenye mpira. Ukiwa kwenye mpira watu kuongoza na wewe kupindua meza au wewe kuongoza watu kusawazisha na kushinda wao ni kawaida kwenye mpira. So sio kwamba ukiwa unaongoza ndio tayari unaona kazi umeshaimaliza, au kama wanakuongoza wapinzani basi unaona kabisa hii mechi ishakwisha kwetu. Hapana. Acha mpira uchezwe hadi mwisho. Na baada ya filimbi ya
Kiasi gani kushinda mchezo huu, lakini pia kupata tuzo ya mchezaji bora?
Ya, nafikiri ilikuwa mchezo mzuri sana kwa timu zote mbili, sisi na Yanga. Nawapongeza sana wachezaji wenzangu, wameplay part kubwa sana katika ushindi wa leo. So ni kitu kizuri kuelekea mchezo wa finali. So nawapongeza wachezaji wenzangu sana kuliko mimi. Pia hii tuzo leo ni siku ya baba duniani, so ningependa kuidedicate special kwa ajili ya baba yangu na mimi mwenyewe kama baba. Yeah.
Kupata kadi ya njano katika mchezo huu pengine kulikupunguzia kitu chochote kile?
Ilikuwa makosa ya referee, sikupata kadi ya njano, aliifuta.
Ngali.
Yeah.
Kadi nyekundu iliwagharimu vipi katika mchezo huu wa leo?
Of course kucheza watu tisa wanacheza na timu bora kama Yanga ni kitu kigumu sana. Lakini tuli stick kwenye plan ambayo mwalimu wetu alitupa baada ya kupata kadi ya njano, tukajitahidi kufunga zaidi maeneo ambayo wanacheza na nafikiri imetulipa mwisho wa mchezo.
Top Himidi, kiwango bora sana. Watu wengi pengine wanahisi Himidi ndo alikuwa anaishia ishia. Unafanya nini Himidi ili kuendelea kuwa bora siku zote?
Nafikiri nimetoka kucheza ligi bora sana. So ukijua nilipotoka kucheza sidhani kama natoka kudoubt uwezo wangu.
Nayo alipokwenda.
Ni kama kulikuwa kuna kukata tamaa hivi kadri ambavyo muda ulikuwa unazidi kwenda, kwa mashabiki pia, lakini kwa wachezaji.
Concentration ya Azam ukiwaangalia walikuwa wanahitaji kwenda kwenye penalty kwa sababu walikuwa pungufu uwanjani. Na sisi tulikuwa tuna push tusiende kwenye penalty, tuna faida kwa watu wengi uwanjani. Moment kama hizo kwenye mpira huwa zinatokea. The more una push, concentration ya kujilinda pia inakuwa ndogo. Kwa ule mpira ukiangalia ilikuwa ni 50-50 na bahati mbaya Bacca ni mara chache sana anafanya makosa namna ile. Kwa hiyo ni bahati mbaya unaweza kusema amecommit kosa ambalo limehukumu season yetu kwenye CRDB Federation Cup na amekuwa ni kipigo cha kwanza baada ya misimu mitano ambao tumeshiriki. Kwa hiyo ni wakati wa kuumia, lakini we are very proud na success yetu ambayo tumepitia kwenye mashindano haya for 5 years. Leo tumefungwa mchezo wa kwanza, mchezo wa nusu finali. Nasema alhamdulillah, tunajipanga kwenye hatua inayofuatia. Japo sijaangalia vizuri kwenye TV. Lile goal la Depu ni offside sio offside? Yaani nina mashaka makubwa kweli kweli. Kama nyie mtaenda ku review mtatuambia na sisi kama Mohamed Mkono alihukumu sahihi. Mimi nipo jukwaani sikumuona Depu kama yupo kwenye eneo la kuotea. Nimeona ametoka nyuma ya yule Twalibu nafikiri akaenda akafunga lile goli. Sina uhakika, lakini kama alikuwa kwenye eneo halali na mwamuzi kahukumu offside, basi ametukosea sana. Lakini najipa muda kidogo tuka review hiyo.
Na vipi kama ikiwa ni haikuwa offside kama ambavyo?
Sasa tunachoweza kubadili zaidi ya wao tu kuendelea kuongeza umakini, kwa sababu kwenye semi final unapotengeneza kosa moja kama hilo linaweza kuwa na hatima tofauti. If tungeshinda maana yake tungekuwa tumeshinda mchezo. Kwa hiyo ni jambo hatuwezi kulirekebisha, ni kiasi cha wao kwenda tu kuangalia kama kuna sehemu paliteleza wakaboresha na wao. Lakini alhamdulillah tunakwenda Zanzibar, tuna mechi nyingine na Azam, yani tunaondoa kesho hapa tunakwenda kwenye Zanzibar, ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tumepoteza leo, maana tumeangusha kombe la CRDB. Nao akili nguvu tukaiweke kwenye ligi, tukashinda mchezo wa Zanzibar tuweze kumaliza na ubingwa wetu.